Tenemos con nosotros, nuestro hermano William. Esperamos, pues, hemos pedido a Dios que Dios lo unja, que Dios le ponga palabras en su corazón y en su boca. Eso es lo que hemos venido a buscar, la bendición de Dios por su palabra. Entonces, inmediatamente con nosotros, nuestro precioso hermano y amigo, el doctor William Soto Santiago.
Muy buenas noches, amados amigos y hermanos presentes y los que están a través del satélite
Habari za usiku marafiki wapendwa na ndugu mlioko hapa na walioko kupitia kwenye satellite Amazonas na intaneti katika mataifa mbalimbali, wachungaji na makusanyiko katika mataifa mbalimbali.
ministros y congregaciones en diferentes países. Reciba mis saludos también.
Pokeeni salamu zangu. Na pia Miguel Bermudez Marin, pokea salamu yangu kutoka moyo wangu wote.
Miguel Bermúdez Marín reciba mi saludo de todo corazón. Para esta ocasión
Kwa wakati huu, hebu na tusome katika waraka kwa Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 7 na kuendelea,
leemos en Filipenses capítulo 3, versos 7 en adelante, y nos dice:
na inatuambia,
pero cuantas cosas eran para ganancia, las he estimado como pérdida por amor de Cristo.
lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu niliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Ciertamente, aún estimo todas las cosas como pérdida por la excelencia del conocimiento de Cristo Jesús, mi Señor, por amor del cual lo he perdido todo y lo tengo por basura para ganar a Cristo
Naam, zaidi ya hayo, nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo.
y ser hallado en él, no teniendo mi propia justicia que es de la ley, sino la que es por la fe en Cristo, sino la que es por la fe de Cristo, la justicia que es de Dios por la fe, a fin de conocerle y el poder de su resurrección y la participación de su padecimiento, llegando a ser semejante a él en su muerte.
Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kufufuliwa kwa wafu,
Si en alguna manera llegase la resurrección de entre los muertos, si en alguna manera llegase a la resurrección de entre los muertos,
ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kufufuliwa kwa wafu.
no que lo haya alcanzado ya,
Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza
ni que ya sea perfecto, sino que prosigo por ver si logro asir, sino que prosigo por ver si logro asir aquello para lo cual también
mwendo ili nipate kulishikilia lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
fui asido por Cristo Jesús. Hermano, yo mismo no pretendo haberlo alcanzado, pero una cosa hago, olvidando ciertamente lo que queda atrás y extendiéndome a lo que está delante.
Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele.
Prosigo la meta, al premio del supremo llamamiento de Dios en Cristo Jesús.
Nakaza mwendo nifikilie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Que Dios bendiga nuestras almas.
Hebu na Mungu abariki nafsi zetu kwa neno lake na atukubalie kulielewa.
Su palabra nos permita prosiguiendo a la meta.
Kukaza mwendo hadi kwenye lengo.
Pueden tomar asiento.
Mwaweza kuketi tafadhali.
Tienen la bondad. Así como Cristo prosiguió la meta
Jinsi ambavyo Kristo alivyokaza mwendo
de llevar a cabo
hadi kufikia lengo
el sacrificio de expiación por nuestros pecados,
la kutekeleza sadaka ya upatanishi kwa ajili ya dhambi zetu, akifa kwa ajili yetu
muriendo por nosotros para quitar el pecado del mundo, luego resucitar glorificado y sentarse del trono de Dios.
ili kuondoa dhambi ya ulimwengu, na baadaye kufufuka akiwa ametukuzwa na kuketi kwenye kiti cha enzi cha Mungu.
Nosotros también, como creyentes en Cristo,
Sisi vile vile kama waaminio katika Kristo
tenemos una meta
tunayo lengo tulilowekewa na Mungu,
por Dios, y es que lleguemos
na ni ya kwamba tufike kuwa na mfano na sura ya Kristo, ya Mungu, na mili ya umilele,
a ser imagen y semejanza de Cristo, Dios, cuerpos eternos, cuerpos jóvenes, cuerpos
mili ya ujana, miili isiyokufa,
y que nos sentemos con
na ya kwamba tuketi pamoja naye katika ufalme wake kama wafalme na makuhani,
el reino reyes y sacerdotes y reinemos con Cristo por 1000 años y por la eternidad.
na tutawale pamoja na Kristo kwa miaka 1000 na baadaye milele na milele.
Antes de eso pasaremos por la casa de nuestro Padre Celestial para la cena de la boda del Cordero, cielo, donde Cristo y su iglesia serán investidos para gobernar y dar sobre el planeta Tierra, sobre el trono de David, en el reino de David que será restaurado.
Kabla ya hiyo, tutapitia kwenye nyumba ya Baba wetu wa mbinguni kwa ajili ya karamu ya harusi ya mwanakondoo pale mbinguni, ambapo Kristo na kanisa lake watapewa mamlaka ili kumiliki, ili kutawala juu ya dunia hii, juu ya kiti cha enzi cha Daudi katika ufalme wa Daudi ambao utarejeshwa.
O sea que hay una meta divina para todos los creyentes en Cristo.
Yani kuna lengo la kiungu kwa ajili ya waaminio wote katika Kristo, na kuna njia ya kufuata, kuna mpangilio wa kiungu ambao lazima utekelezwe
Y hay un camino a seguir, un programa divino que tiene que ser llevado a cabo para que se haga realidad
ili lengo
la meta
liweze kutimia
cual hemos visto, y para la cual seguimos caminando
ambalo tumeona, na kwa ajili ya hiyo tunazidi kutembea
en su programa divino correspondiente.
pamoja na Kristo katika mpangilio wake unaoambatana na wakati huu wa mwisho.
En el camino para llegar a la meta,
Katika njia ili kufika kwenye lengo, kumbukeni ya kwamba Kristo alisema ya kwamba anayeweka mkono wake kulima na aangalie nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu.
Cristo dijo que pone su mano en el arado y mira, no es apto para el reino. No puede mirar hacia atrás la persona, sino hacia adelante,
Mtu hawezi kuangalia nyuma bali mbele kwenye lengo, kwa sababu siku zote lengo liko katika siku zinazokuja,
Siempre la meta está en el futuro. Y siempre en el presente hay que
na siku zote katika wakati wa sasa lazima tufanye
trabajar por esa meta para llegar a esa meta.
kazi kwa ajili ya lengo hilo ili kufikia kwenye lengo hilo.
No se puede mirar hacia atrás, sino hacia adelante.
Mtu hawezi kutazama nyuma bali mbele.
Por tanto,
Hivyo basi,
mirando hacia atrás,
kwa kutazama nyuma, mtu hafiki kwenye lengo.
no se llega a la meta, no se avanza.
Mtu hasongi mbele.
Está mirando hacia adelante. Por eso
Mtu anasonga mbele akiangalia mbele.
que los animales
Ndiposa muona ya kwamba wanyama
es caminar hacia adelante.
njia yao ya kutembea ni kuelekea mbele, na mwanadamu vivyo hivyo.
Para atrás no está acostumbrado el ser humano, ni los animales.
Mwanadamu wala hata wanyama hawajazoea kutembea wakielekea nyuma.
Están caminando en forma incorrecta cuando se camina hacia atrás.
Mmoja anapotembea kuelekea nyuma, anatembea kwa njia isiyostahili.
También los automóviles hacia atrás tienen solamente una velocidad, un cambio, y es lento.
Na pia magari ili kuelekea nyuma yana spidi moja, gia moja tu, na ni polepole.
Que tienen unas velocidades para
Kuelekea mbele yana spidi mbalimbali ili kusonga mbele zaidi.
el ser humano tiene las velocidades correspondientes para avanzar hacia adelante, llegar a las metas y correspondibles.
Mwanadamu anazo zile spidi zinazofaa ili kusonga mbele na ili kufika kwenye lengo ambalo wanaweza kufikia katika wakati wao.
Siempre hay un camino, como hay un camino en la carretera para llegar a la meta,
Na siku zote kuna njia, jinsi ambavyo kuna njia barabara ya kufika kwenye lengo, kuelekea kazini ama shuleni, kwa watu wote.
trabajo a la escuela de todas las personas. El camino
Njia
en el programa divino es Cristo,
katika mpangilio wa Mungu ni Kristo.
en el programa que llevará a cabo en cada tiempo prometido su palabra.
Kristo katika programa ambayo inatekelezwa katika kila wakati, ambayo imeahidiwa katika neno lake.
Que será
Yani
la palabra prometida
itakuwa ni neno la ahadi
dada para ese tiempo, la cual estará los creyentes en Cristo caminando hacia la meta divina correspondiente al tiempo
likidhihirishwa kwa wakati huo, ambapo waaminio katika Kristo watakuwa pale wakitembea wakielekea kwenye lengo la kiungu linaloambatana kwa wakati ambapo wanaishi.
La meta,
Lengo
la adopción
ni kufanywa wana kwa waaminio katika Kristo, dhihirisho la wana na binti wa Mungu katika siku ya mwisho.
Cristo, la manifestación de Dios en el día. Esa manifestación es la adopción a la redención,
Dhihirisho hilo ni kufanywa wana, kukombolewa kwa mwili, kufufuliwa kwa waliokufa katika Kristo katika mili iliyotukuzwa, na kubadilishwa kwa waaminio katika Kristo ili kuwa na miili ya milele, miili iliyotukuzwa.
la resurrección cuerpos glorificados y la transformación de los creyentes en Cristo para cuerpos eternos, y eso será la final trompeta.
Na hiyo itakuwa wakati wa parapanda ya mwisho.
En el tiempo de Dios, en el programa divino, la iglesia
Katika njia ya Mungu, mpangilio wa Mungu, kanisa la Bwana Yesu Kristo,
donde suena
ndipo parapanda hiyo inalia ili kuwapa imani ya kubadilishwa na kuchukuliwa pamoja na Kristo hadi kwenye karamu ya harusi ya mwanakondoo.
darle la voz de Cristo,
Hiyo ni sauti ya Kristo ikiwanenea, sauti ile ile iliyonena na kanisa lake katika vizazi vilivyopita kupitia wajumbe wake mbalimbali wa kila kizazi, itakuwa ikinena kwa kanisa lake katika wakati huu wa mwisho,
hablándole la misma hablando en su iglesia, hablándole su palabra,
ikinena neno lake, ikiwaongoza jinsi aliwaongoza watu wa Kihebrania kupitia kwa Musa na baadaye kupitia kwa Yoshua ili kuwachukua hadi kwenye nchi ya ahadi.
guiándolos como guió el pueblo
Na sasa nchi ya ahadi kwa ajili ya waaminio katika Kristo katika hali ya kiroho ni Roho Mtakatifu ambayo wanapokea.
Y ahora en el campo
Wanapompokea Kristo, wanabatizwa kwenye maji katika jina lake, na kisha Kristo anawabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto na kutenda ndani yao kuzaliwa mara ya pili.
han entrado en términos
Katika hali ya kiroho wameingia kwenye nchi ya ahadi, na baadaye kwa njia ya kimwili
y luego entrarán a la tierra prometida,
wanaingia katika nchi ya ahadi,
cuerpos
katika miili ya umilele isiyokufa na iliyotukuzwa, ambayo itakuwa ni nchi mpya, kwa sababu nchi kwa mfano ya mwili ambayo tunayo
que será la nueva tierra, en forma de tenemos es mortal, es temporal, en lo que
inakufa, ni ya muda mfupi. Ni kwa muda mfupi tu tunapokutana na uzima wa milele na tunabaki tukiwa imara kama waaminio katika Kristo.
Cristo
Na wakati wa uzima hapa duniani inakwisha kwa kila mwaminio, kwa sababu tayari aliingizwa katika mwili wa siri wa Kristo.
propósito por el cual vivimos
Hiyo ndio sababu ambayo kwa ajili ya hiyo tunaishi duniani humu, ili kumpokea Kristo na kuhakikishwa katika uzima wa milele katika mwili wa siri wa Kristo Mwokozi wetu.
y por supuesto trabajar
Na hivyo basi kufanya kazi katika kazi ya Bwana
lo que trasciende
ambayo ndio inaenda hadi kwenye uzima wa milele, hadi kwenye ufalme wa Mungu.
por lo cual
Na kwa ajili ya hiyo Kristo ameahidi kuwapa waaminio tuzo.
dar galardón a los creyentes. He aquí
Tazama, naja upesi, na ujira wangu pamoja nami, ili kumlipa kila mmoja kulingana na kazi yake ilivyo.
para
Ufunuo mlango wa 22 mstari wa 12.
San Pablo también
Paulo pia anasema katika waraka wa kwanza kwa Wakorintho mlango wa 15 mstari wa 58, kwani kazi yenu katika Bwana haiendi bure. Kwa ajili ya hiyo kazi yote tunayoifanya katika kazi ya Bwana inaenda hadi kuingia kwenye ufalme wa Mungu, na itapokea tuzo katika ufalme wa Mungu. Na katika ufalme wa miaka 1000 tutafurahia zile tuzo ama zawadi ambazo atatupa.
la eternidad
Na katika umileleni wote pia tutakuwa na tuzo hizo zote.
Por lo tanto, proseguimos
Hivyo basi tunakaza mwendo hadi kwenye lengo,
la meta
lengo
de la vida
la uzima wa milele na mili ya umilele isiyokufa na iliyotukuzwa, na kama wafalme, makuhani na majaji katika ufalme wa Kristo Mwokozi wetu, ambayo
con cuerpos y jueces en el por lo cual en el camino a esa meta continuamos
tukiwa njiani tukielekea kwa lengo hilo, tunaendelea kufanya kazi katika mwili wa siri wa Kristo. Tunajua kwamba kutakuwa na dhihirisho kuu ya nguvu za Kristo, ya nguvu za Mungu ndani ya kanisa lake katika siku ya mwisho,
y que una gran carpa catedral
na ya kwamba kutakuwa na jengo kuu la hema ambapo Mungu atajidhihirisha, ambapo mwali wa moto aliyenena na Musa na aliyewakomboa watu wa Kihebrania na akajidhihirisha kupitia kwa Musa na akawachukua hadi kwenye nchi ya ahadi,
en donde la columna de fuego y se estará manifestando en medio de su iglesia
atakuwa anajidhihirisha ndani ya kanisa lake katika jengo kuu la hema, kutoka sehemu ndogo ya mbao,
desde un lugar y donde miles de personas asistirán
na mahali ambapo maelfu ya watu wataenda
y verán
na
y sentirán la
wataona na watahisi uwepo wa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo,
serán abiertos los siete
na mahali ambapo ngurumo saba zitafunguliwa,
Donde hablará sus voces,
ambapo hizo ngurumo zitanena sauti zao na kufunua siri ya kuja kwake Kristo mara ya pili na kutuletea baraka za kuja kwake Kristo mara ya pili, ili kutupa imani ya kubadilishwa na kuchukuliwa pamoja na Kristo hadi kwenye karamu ya harusi ya mwanakondoo.
para darnos para ser Por tanto, en la meta
Hivyo basi,
de nuestra transformación
katika lengo ya kubadilishwa kwetu na unyakuzi,
hay una visión de una
kuna ono ya jengo kuu la hema lililoonyeshwa kwa ndugu William Branham ambayo lazima itimie
esa manifestación
kwa ajili ya dhihirisho hilo kuu la Mungu. Hivyo basi, tunangoja kutimia kwa ono hilo hivi karibuni kati ya Wakristo, kati ya kanisa la Bwana Yesu Kristo katika kizazi cha jiwe la pembeni, kwa sababu
Por tanto, esperamos el cumplimiento de esa visión en medio de la iglesia porque en otras edades no se cumplió,
haikutimia katika vizazi vingine. Hivyo basi inaambatana na kizazi cha jiwe la pembeni
la cual es la edad
ambayo ni kizazi cha sehemu patakatifu pa patakatifu katika hekalu hilo la kiroho ambalo ni kanisa la Bwana Yesu Kristo.
el templo espiritual
Hekalu la kiroho la Kristo ni kanisa lake, na linalo sehemu patakatifu na sehemu patakatifu pa patakatifu.
y tiene lugar santo, lugar santo
Sehemu patakatifu inaambatana na vizazi saba vya kanisa, na sehemu patakatifu pa patakatifu inaambatana na kizazi cha jiwe la pembeni. Ndiposa ni muhimu tujue ni wapi ambapo tuko katika mwili wa siri wa Kristo, ni wapi ambapo tuko katika mpangilio wa kiungu, ili kukaza mwendo kuelekea kwenye lengo na kuelekea kwenye lengo la kiungu
estará prosiguiendo la y a la correcta
katika njia inayofaa ambayo ilishatayarishwa na Mungu ili
que ha trazado para el
yeye
llevarnos a la gloria,
atufikishe hadi kwenye kutukuzwa.
prosiguiendo
Kukaza mwendo
a la
hadi kwenye lengo.
donde
Ni wapi ambapo tunakaza mwendo hadi kwenye lengo? Katika njia ya Mungu, katika kanisa la Bwana Yesu Kristo, katika mpangilio wa kiungu unaoambatana na wakati wa mwisho, katika neno lililoahidiwa kwa wakati huu wa mwisho, ambalo lazima lihuishwe,
en el programa divino tiene que ser por el Espíritu de Dios en medio.
litimizwe na Roho wa Mungu ndani ya kanisa lake.
Por tanto, prosigamos
Hivyo basi, tukaze mwendo hadi kwenye lengo,
sin detenernos, sin mirar hacia
bila kusimama, bila kuangalia nyuma.
vamos
Tunaenda tukikaza mwendo kwa njia hiyo
prosiguiendo así a la meta
hadi kwenye lengo, kwenye lengo la kiungu ambalo pia ni lengo letu.
divina.
Kukaza mwendo hadi kwenye lengo.
Si hay alguna persona que todavía
Kama kuna mtu yeyote ambaye bado hajampokea Kristo, anaweza kuifanya katika wakati huu, na tutakuombea ili Kristo akupokee katika ufalme wake. Kwa ajili ya hiyo walioko hapa na walioko katika mataifa mengine pia mweza kuja mbele kama bado hamjampokea Kristo kama Mwokozi, ili mjumlishwe katika ombi ambalo tulikuwa tukiomba kwa ajili ya wale ambao wanampokea Kristo kama Mwokozi wao wa pekee na kutosheleza. Tutawapa madakika machache
mientras pasan,
wakati ambapo mnakuja hapa na katika mataifa mengine, wale ambao bado hawajampokea Kristo, ili mumpokee na Kristo awapokee katika ufalme wake.
que lo reciban, Cristo les recibe.
Hebu na tusimame ili tuombe kwa ajili ya wale watu ambao wanampokea Kristo katika mataifa mbalimbali
Y los que lo reciban
na wanaompokea pia hapa.
aquí.
Tukiwa tumeinamisha nyuso zetu na kama tumeyafunga macho yetu. Baba wa mbinguni, katika jina la Bwana Yesu Kristo, tunakuja kwako tukileta watu wote ambao wanampokea Kristo kama Mwokozi wao wa pekee na kutosheleza. Hebu na uwapokee katika ufalme wako na uwape uzima wa milele. Katika jina la Bwana Yesu Kristo ninakusihi, Baba wa mbinguni.
Na sasa mrudie ombi hili baada yangu, wale ambao wanampokea Kristo katika sehemu mbalimbali. Bwana Yesu Kristo, nilisikia kuhubiriwa kwa Injili yako na imani yako ikazaliwa moyoni mwangu. Ninakuamini kwa nafsi yangu yote. Ninaamini kuja kwako mara ya kwanza. Naliamini kifo chako kwenye msalaba wa Kalvari kama sadaka ya upatanishi kwa ajili ya dhambi zetu. Naliamini jina lako kama jina la pekee chini ya mbingu ambalo wanadamu wamepewa litupasalo kuokolewa kwalo. Nilisikia kuhubiriwa kwa Injili yako na imani yako ikazaliwa nafsini mwangu, moyoni mwangu. Ninakuamini kwa nafsi yangu yote. Ninatambua ya kwamba mimi ni mtenda dhambi na ninahitaji Mwokozi. Ninatoa ushuhuda hadharani ya imani yangu kwako na imani yako kwangu, na ninakupokea kama Mwokozi wangu wa pekee na kutosheleza. Ninakusihi unisamehe dhambi zangu, na kwa damu yako unitakase kutoka dhambi zote, na unibatize kwa Roho Mtakatifu na moto, baada yangu kubatizwa kwenye maji katika jina lako, na utende ndani yangu kuzaliwa mara ya pili. Ninataka kuzaliwa katika ufalme wako. Ninataka kuishi milele pamoja nawe katika ufalme wako. Utimize ule wokovu ulionishindania kwenye msalaba wa Kalvari. Ninakusihi katika jina lako la umilele na la utukufu, Bwana Yesu Kristo. Amina. Wale ambao wamempokea Kristo kama Mwokozi katika wakati huu na katika mataifa mbalimbali watauliza, ni lini mwaweza kunibatiza? Kwa vile mumemwamini Kristo kama Mwokozi, mwaweza vema kubatizwa, na hebu Kristo awabatize kwa Roho Mtakatifu na moto, na atende ndani yenu kuzaliwa mara ya pili. Kubatizwa kwenye maji ni mfano. Maji hayaondoe dhambi, ni damu ya Kristo inayotutakasa kutoka dhambi zote. Lakini kubatizwa kwenye maji ni amri ya Kristo Mwokozi wetu. Na hata Kristo mwenyewe alibatizwa na Yohana Mbatizaji, na baadaye Roho Mtakatifu akaja juu ya Yesu
Y luego fue lleno,
na akajazwa na utimilifu wa Mungu.
por tanto, siendo
Hivyo basi, ikiwa ni amri ya Kristo aliyesema katika Marko Mtakatifu mlango wa 16 mstari wa 15 hadi 16, enendeni ulimwenguni kote na mhubiri Injili kwa viumbe vyote.
de Cristo, criatura, el que creyere
Atakayeamini na kubatizwa ataokolewa, lakini asiyeamini atahukumiwa.
condenado. Tan sencillo
Hali ni rahisi tu jinsi hivyo kwa mwanadamu mbele za Mungu.
de Dios.
Injili inahubiriwa na watu wanaamini ama hawaamini,
Y las lo cual
ambayo itafanya kwa yule anayeamini apokee uzima wa milele, aokolewe, na kwa yule ambaye haamini
salvo, ser condenado,
anahukumiwa katika uamuzi wa mwisho.
mas el que no creyere será
Lakini asiyeamini atahukumiwa, lakini anayeamini ataokolewa. Ni rahisi tu jinsi hiyo.
No se necesita ir
Mtu hahitaji kwenda shuleni ili aweze kuelewa maneno rahisi sana hivyo ya Yesu.
tan sencillas
Ni ya kwamba Mungu anafanya mambo yawe rahisi ili mtu yeyote
que no haya
ambaye pia hajasoma awe na nafasi ile ile ambaye yule ambaye amesoma anayo.
que tiene
Hivyo basi, mwaweza vema kubatizwa wale ambao wamempokea Kristo kama Mwokozi katika wakati huu.
Así que Cristo
Na hebu Kristo awabatize kwa Roho Mtakatifu na moto, na atende ndani yenu kuzaliwa mara ya pili. Watoto pia wa miaka 10 na kuendelea pia mwaweza kumpokea Kristo na kubatizwa kwenye maji katika jina la Bwana Yesu Kristo.
recibir a Cristo
Kwangu imekuwa ni upendeleo kuu, yani great privilege, kuwa pamoja nanyi katika wakati huu. Hebu na Mungu awabariki na awalinde nyote mlioko hapa na walioko katika mataifa mengine. Mzidi kuwa na usiku yenye furaha iliyojaa baraka za Kristo
nuestro
Mwokozi wetu, katika jina la Bwana Yesu Kristo, amina. Nawacha pamoja nanyi Kasisi Porfirio Tieria ili aendelee.
Na tutazidi kuonana milele na milele katika ufalme wa Kristo Mwokozi wetu.
Esa es.
Hilo ndilo lengo, kuishi milele pamoja na Kristo katika ufalme wake.
Y esa no
Na hiyo si tu lengo letu, ni lengo la Mungu kupitia kwa Kristo Mwokozi wetu. Tumezaliwa
para
ili tupokee uzima wa milele kupitia kwa Kristo Mwokozi wetu. Tulikuwa katika mbegu za fikra za Mungu. Hebu na Mungu awabariki na awalinde. Na hadi Jumapili inayokuja, Mungu akipenda, kupitia
satélite
satellite na intaneti kwenu ninyi, na kwa njia ya moja kwa moja kwa wale watakaokuwa mahali ambapo tutakuwa Jumapili inayokuja.
y para los que están en donde.
Hebu na Mungu awabariki na awalinde nyote.